Wabarakatuh. Naam, shekhe, nilikuwa niko na swali. Kuna jamaa yangu mwenye iko nje na yeye alikuwa aliniambia kama mashallah alibahatikiwa kuoa mwanamke mwenye ni hafidha. Sasa na mwanamke akawa iko na dili la kwenda nje, yani kwenye msabaka. Sasa shekhe ambayo aliyemtafutia huyo msabaka ni mtihani kabisa, sababu jamaa ananiambia alimkataza, ilikuwa ni tarehe 11 ya mwezi wa 10 kuhusu asimpi mke wake ilo dili kama atakwenda na maharimu wake. Sasa jamaa shekhe nasikia akamkubalia, ndio akamwambia kijana, uko na haki kweli, acha nitaenda kwenye nani ubalozini niwaambie wamtoe mke wako. Sasa na apre hapo jamaa akasikia tena kama ni shekhe alifuatilia tena ile yani hiyo msabaka kutaka mke wake aende, na jamaa kwa shamkataza. Yani visa ilitoka tarehe 27 mwezi wa 10. Sasa jamaa alipomuuliza yule shekhe, shekhe akamwambia sema mimi usiniulize kitu, uliza upande wa mke wako, sababu mke wako walimpigia simu aende kuchukua visa na ticket na akakwenda. Sasa jamaa alipokwenda kumuuliza mke wake, akawa anazungumza na mke wake, mke wake akamwambia mimi niko tayari, niko upande wako. Jamaa akamwambia hivi, ikitokea wewe kuenda kwenye hiyo msabaka, mimi na wewe tunamaliza. Maana kitu tunamaliza ni kusema anampa na talaka. Sasa mwanamke akawa iko pamoja, iko upande wa mume, lakini sasa mwanamke akani nguvu akazikosa. Kwanza cha kwanza mume iko mbali na kule nyumbani, ikaleta matatizo kwenye familia mbili, kati familia ya mwanamke na familia ya mwanamume. Familia ya mwanamke ikawa iko na matatizo, baadhi ya matatizo ya kifamilia. Sasa ndio mama yake akawa anamforce mwanamke, anamwambia utaenda tu, na ule shekhe akabaki anasukuma maudio kwa kupitia na yule mtoto mwanamke. Wallahi nyumbani katika mashekhe wetu ni mtihani wallahi, yani wako ridhaa kumruhusu mtu aende kufanya kitu sababu tu wapate pesa. Sababu mwanaume aliuliza na nipa kuhusu mwenye niliulizaga hapa, nikuulizaga wewe kuhusu mwanamke kusafiri bila nani, yani bila kuwa na nani na mahrimu wake, ukaniambia kama haijuzu. Lakini baadaye sheikh yule kijana alipouliza kwa mashekhe kule nyumbani, wakamwambia seme haijuzu kweli, ila pako zile na kauli za wanachuoni. Jiwaze shekhe anafia kusema kauli za wanachuoni, yani maanake kauli ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haina nguvu. Akamwambia aje kijana, akamwambia kama kweli katika huyo msafara patakuwa baadhi ya watu ambao ni wa karibu kwa yule mwanamke, anaruhusiwa kwenda. Sasa kiufupi, na kijana anauliza hivi, kwani ile neno ambayo aliyesema wanamaliza yeye na mke wake, na mke wake alishindwa nguvu na familia, kwani hiyo inahesabika kuwa ni talaka? Sababu mke tayari kwenda hivi kwenye msabaka na iko kwenye msabaka hivi, kwani ile ni talaka? Na kama ni talaka, inasemekana kama na talaka zinakuwa ni tatu, inakuwa talaka ya kwanza, talaka ya pili na talaka ya tatu. Na talaka ya kwanza kama gisi nilivyopokea, labda nipokea kinyume, utafahamu na mtushereheshea. Talaka ya kwanza inasemekana mwanamke haikae ndani, ajipodoe mpaka inalipita miezi mitatu, yani na ni hedhi tatu. Maanake ikitokea mwanamume akiingiliana na mke wake, ile talaka inafaa inavunjika, lakini inahesabika kama talaka moja. Naam, ndio kwa niulize hivyo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maana yake inaonekana mume hataki mke wake aende kufanya musabaka lakini kule nyumbani watakuwa na njaa maskini, wazazi watamkubalia, na wazazi ndio walimlea huyo mwanamke, mke wako wao ndio walimlea wazazi.
Tangia mtoto lazima atasikia wazazi wake sana kuliko wewe mume wake, lazima. Ndio hivyo. Subhanallah, mume alikuwa alishikilia haki maskini. Ipo hadithi kwa Sahih al-Bukhari, kaja mtu anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naenda kwenye jihadi lakini mke wangu ataenda hija. Mtume akamwambia acha jihadi, mshindikize mke wako. Mwanamke ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho hawezi akasafiri isipokuwa awe na mahram. Wewe kushikilia dini yako maskini. Lakini ndivyo gisi walivyolelewa mabinti wengi wa leo, yani wako tayari kupiga kwenye potoo aya na hadithi. Mama ashasema siwezi nikaenda kinyume na kauli ya mama yangu, kauli ya baba yangu, kauli ya familia. La ilaha illa Allah. Iwan, sheme tu aya, mume wangu anasema kuna dini akataza, hiyo dini imtanifikia yeye. Yeye ana makosa yake. Afanyiki makosa. Wanaanza sasa kupanganisha makosa yake, alifanya kadha, akafanya kadha, kadha, ili tu aende kwenye msabaka wapate pesa. Kisha kitu kingine inabidi tufarikishe mashekhe, ndugu zangu. Kule nyumbani mtu ashakuwa tu mtu wa madili ya kuwapeleka watu kwenye musabaka, anaongea Kiarabu, labda na imam anatoa mawaidha, ashakuwa shia. Shehe sio huyo. Shehe sio huyo. Hao ni maustazi tu, maimamu tu wa kawaida, lakini mashekhe ni wale walibobea, wameshuhudiwa na mashehe wenzake kama hao ni mashehe. Sio kila mtu ni shehe. Ama talaka, naam, kama kisi ulivyosema. Yeye ashasema ukienda mimi na wewe tumemalizana. Angeishia hapo, mimi na wewe tumemalizana. Inaitwa hiyo, inaitwaga kinaya talaq. Talaka ziko vipengele viwili, pako swarihu at-talaq na kinaya at-talaq. Talaka iko waziwazi na talaka ya kujiazima neno. Talaka ya waziwazi nimekupa talaka, hiyo ni waziwazi. Ama talaka ya kujiazima neno, mimi na tumemalizana, mfano nenda kwenu, sikutaki. Hizo zote ni talaka za kujiazima neno. Hizi hazithibiti mpaka tumrudilie mwanaume. Eh bwana, uliposema hili neno tumemalizana, ulikuwa unakusudia nini? Umeweka wazi mwenyewe, ukasema alikuwa anakusudia talaka. Kama alikuwa anakusudia talaka, naam, inathibiti. Inaonekana mke wake ameenda maskini, kaenda kupata pesa za Waarabu maskini. Ala kulli hal, talaka ishaanguka, ishakubalika hiyo talaka, inakuwa ni moja. Atakaporudi sio lazima mpaka aje tena ajipodoe kama vile ulivyosema. Aisha mpa talaka moja. Kama ameshaenda akasema ah, basi ashaenda, alete tuzile. Kuna wengine, kuna wanaume wengine wenyewe wana istiqama. Ushamkatalia, umefunga vilemba, ukajifanya huko katika wakati wa Musa. Anakuja na tuhela twake eti akupe na wewe unakula. So uko unakataa nini, ukubali nini? Inabidi atakaporudi uwe ushikilie dini yako, fastaqim kama umirt wala tattabi ahwaahum. Simama, kwa msimamo kama jinsi ulivyoamrishwa, usifuate matamanio yako na hela yake usili. Hela msabaka usili, hata ameleta madolari, mareal, madirham usili, mwambie sili haramu. Utaweza wewe? Hatari sana. Kwa hiyo ukiweza, akirudi tu ule tayari kama umeshamridhia au yani maana yake ushamsamehe, sio mpaka tena ingie ndani ajipodoe. Kama ushamsamehe akija tu tayari talaka inakuwa umeshamrejea, na ile talaka inasabilika moja. Ile talaka inasabilika moja. Naam, ndio hivyo, wallahu a'lam.
Naam shekhe, nataka tena niongezee kama gisi ulivyosema, kweli nyumbani ni mtihani, sababu sisi tu tunaona ni ile mtu anaongea Kiarabu anakuwa ni shekhe. Sababu mimi nilipomwambia nani kiufupi tu hiyo, yani hiyo ama tatizo yanitokea mimi, na ndio maana juzi ni kutafuta tunazungumza, lakini naona ulikuwa hauna muda.
Samahani.
Sasa na mnaleta matatizo, sababu nimewahi kupokea dalili kwamba shekhe ama mwalimu akionekana kama mwenye iko na matatizo mengi, inabidi asemu ili watu wamjue. Sinataka hapa ni kweli ama nimekosea? Nataka kwanza mnijibu kama ni kweli, ili mseme huyo mtu hajulikani, ama tu ni mhifadhi jina.
Lifasi jina hiyo Sheikh, kama kuna matatizo mengi asemwe. Nimewahi kurusha kwenye stati, neno kunukuu kwa Said bin Musayyab, naam, fima adhunnu, mmoja katika matabii wema, bali sayyidu tabi'in, anasema kwamba eti mtu ambaye, yani anasema kama kila mtu kuna upungufu wake. Kwa yule mtu ambaye fadhila zake zimezidi upungufu wake, ule upungufu wake usitajwe, na yule mtu ambaye upungufu wake umezidi fadhila zake, zile fadhila zake zisitajwe, aanikwe kabisa, awekwe hadharani kwenye umugaragaro. Hiyo ni neno la Said ibn Musayyab. Alikuwa hakusudii kwamba mashehe au waalimu au maustazi waanikwe wanapofanya majanga. Hakuwa anakusudia hivyo. Alikuwa anakusudia ikiwa kama mtu mabaya yake yamezidi mazuri yake, mabaya yakizidi mazuri, mathalan kama mtu anaingia kwenye mambo ya shirki, akishajifanya kama ni shekhe wetu, mtu anaingia kwenye bid'a kubwa kubwa, ameshaonywa hasikii, huo ndo aanikwe. Lakini haya mabaya mabaya kidogo kidogo ya kupenda dunia, tena mtu anajua kwenye msabaka pako ugali wake na nini, atafanya hivi, atapindisha pindisha aya, atakwenda huku na nini, ujanja ujanja, kwa sababu ya ugali wake. Huyu anasihiwe siri, wamuone, wampe nasaha, wamlinganie, waambie umefanya vibaya, usiwe unafanya hivyo, usirudi. Maana kumsema hapa huenda isimfaidishi, lakini vizuri mumuone, mnasihi nyinyi, au muone kama hilo tatizo limekutokea wewe, mwambie kwa kweli umenifanyia kosa kwa mke wangu, nitakie msamaha mbele ya Allah, tunaweza tukafikishana mbali, utakuniharibia ndoa yangu. Muone na umtumie mashekhe ambao wako na msimamo, wamuone, wampe nasaha, ndio vizuri kabla ya kumzagaza. Kwa kweli amekukasirikisha, nishakusikia sauti yako, hakufanya vizuri, na ndio hivyo. Pole ndugu yangu, na umpe mawaidha sana mke wako asirudi tena kuwafuata wazazi katika hasa masala ya dini, maana wazazi wetu wengi nyumbani wana njaa maskini, na wenyewe kwanza wanasameheka kiasi fulani, wana njaa, wao wanadili tu na pesa, tena ni majority yao. Ukitizama hata watu walikuwa wakienda kusoma Mwarabuni, unasikia mzazi anakuhusia mwenzako yuko na gari, akwambie eti nenda ukafate elimu wewe kama swahaba, akwambie hivyo. Mwenzako iko na nyumba, unaona mwenzako anafanya miaka 3 Saudi iko na nyumba, asha kuna lala lala. Sasa na wewe unaenda akili yako ya nyumba ya gari, utaiba wewe. Na ndio maana unakutana watu badili ya kutoka Warabuni tuletee elimu na vitabu, wanatuletea magari na manyumba. Hii ni problem, ni matatizo hii. Kwa nini? Kwa sababu yale jinsi tulivyolelewa, yale maneno ambayo unasikia sikia kwenye masikio, gari, nyumba, unaona wenzako washakuwa na maisha mazuri, haya ndio tunasikia sikia. Sasa na wewe ukienda pale husomi, akili yako unaandika, unatafuta tafuta, unaandika barua ya kwanza, unamtafuta Mwarabu yuko zake anasali, kumbe Mwarabu huyo unamshinda wewe pesa. Maadamu ni Mwarabu yuko msikitini, unampa barua msikiti, mji wetu hamna msikiti. Kumbe muongo, unaishi Buyenzi eti. Buyenzi huyu ni mji huko Burundi, hamna msikiti hata mmoja. Mwarabu anatizama, wewe unamshinda pesa, atakupa nini? Unaenda bahatisha bahatisha mpaka unaangukia bahati. Anakupa pesa, unaenda kutengeneza msikiti Buyenzi na mpaka msikiti. Unatudanganya, unakula hela. Kwa hiyo kwa kifupi, haya ni matatizo yako kwenye jamii yetu, inabidi yakosolewe na yasemwe bila ya kusota watu kwa majina kidole, bali ni haya yazungumziwe ili hata jilun alqadim, kizazi kitakachokuja baadaye kiende kuleta elimu, kisiende kutuletea magari na mirombo mikuki ya Waarabu inaitwa. Unaenda kuchukua elimu kweli, unakuja na maktaba, unateremka na vitabu nyumbani, vitabu vingi, unatoa elimu. Huyu ameenda kusoma. So tuletea eti inakuja na kutengeneza masomo na misikiti kila siku. Kwa hiyo pole sana, hiyo ndio hali. Mwambie mke wako atazame vizuri na kusikie mme wake unapomnasihi mambo ya dini, aya na hadithi, sifati wazazi. Wazazi washakuwa wazee, washakuwa watu wakubwa mara nyingi.
wanakuwa kuna njaa, wameishi maisha magumu. Sasa ukimwona mtoto wake anataka kwenda kumsabaka kumpa pata dolari, ndio hawatakusikia hata ufanyaje, na mawe atakurushia na kaburi watairushia mawe. Mimi kuna kesi hata nyingine nimewahi kuingia hivyo hivyo, mtoto mwanamke alipata masomo nchi za Waarabu. Sasa mume wake akalala kumrago, ni makosa, utaenda aje? Mimi mume wako naye unaniacha aje mwaka mzima aje? Why? Wazazi wakamwambia mtoto lazima uende, sisi ndio wazazi wako. Huyo akili zake ziko sawa kweli? Kwa hiyo wallahi ni tatizo kweli, inabidi watu walelewe kimazingira ya dini, watu walelewe kama Allah ndio anaruzuku, Allah huwa razzaq. Tumuombe Allah riziki, sio warabuni. Fabitaghu inda Allahi rizqa, kwenye Qur'ani muombeni Allah riziki, inna Allah huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Allah ndio razzaq. Mabinti waelewe kama ukuenda kwenye musabaka, hizo pesa hizo Allah ndio atazikuruzuku kwa njia sahiha. Kama ukwenda kwenye masomo ya warabuni, Allah ndio atakuruzuku, ashakupa mume wako, mtapata. Ni jambo linaeleweka kwa Arabu kumpeleka mwanamke na maharimu wake, ni jambo linaeleweka, lakini kuna walimu wengine yeye ndio anajifanya maharimu, sasa anaenda naye ili zile zitapata zione kwa jicho lake, kushuhudia kwa toma. Hili nalo ni tatizo lingine hilo. Lakini mimi nakumbuka kuna mabinti walikuwa wanaombwa na maharimu wao, wanasafiri na waume zao. Hivyo hivyo hata masomo kule hawakukubali mpaka uwe na maharimu wako. Sasa watu wanafanya utapeli, anamweka maharimu ambaye si maharimu wake, ni maharimu wake ili tuwasafiri. Lau angemtuma mume wake baada ya kukubaliwa, akafika anatuma na makaratasi ya mume wake, akamwambia mimi huyu ndo maharimu wangu, watamkubalia Waarabu. Lakini sisi tuwafanya haraka na tuko na uoga maisha, tuko na uoga wa maisha, wallahu almusta'an.
Naam shekhe, yeye nilipomwambia hivyo akatoa hoja akasema hivi, weye nashangaa sana wa vijana wa sasa mjini, wewe unafuata maneno ya Abdulhamidi aliyakuwa na yeye ana dada yake Saudia anasoma bila maharimu. Subhanallah. Yaani manake anatafuta tu ni ile hoja ya kuni kama vile apatie pesa kupitia mgongo wangu, tena kwa kitu ambacho mimi chenye namiliki. Unaona?
Yeye alikutapeli kidogo hapo, tapeli kiujanja ujanja, kwa sababu mimi dada yangu ameenda Saudia, mimi niko Saudia, niko maharimu wake Saudia, lakini mimi nimetoka Saudia ndio nikamwacha, lakini nilikuwa niko naye. Na maharimu kinachohitajika sio tu kuishi naye, maharimu kinachohitajika ni kusafiri naye, sawa. Kisha mimi dada yangu alikuwa Saudia na mimi niko Saudia, alikuja kanikuta Saudia, lakini masomo yangu mimi sikutoka kwa kutegemea kama natoka moja kwa moja, nilitegemea kama nitarudi. Wakana amrullahi qadara maqdura, yakatokea makadara ya Allah yakanichelewesha. Kwa hiyo ndio hivyo. Kisha tufaradhishe kwamba ndio hivyo imetokea kweli. Sasa naendo afanye hiyo sio hoja. Hoja ni qala Allah qala Rasulullah. Hoja si faala Abdul Hamid. Hoja ni Allah amesema, Mtume amesema. Hoja si Abdul Hamid amefanya. Utaingia naye kaburini. Kisha haya mimi mwenyewe nasema labda mimi nimkataze dada yangu mfano. Niambia bwana ni makosa, akaniasi. Sasa ndio hoja hiyo. Mimi nitajitetea mbele ya Allah. Allah mimi nimwambia akakataa. Utaniasibu mimi au ni yeye Allah? Na huyo hapo. Wewe jazakallahu khair, mume ulifanya, ulionyesha una ume wako, lakini ndio hivyo tena, ikiwa huna pesa inakuwa ni tatizo. Wanasemaga eti kuna mtu mmoja alisemaga idha dakhala alfaqru ala shubak fi shubak au fi albab kharaja alhub min shubak. Hiyo ndio ndoa nyingi za leo. Ufakiri ukiingilia mlangoni, basi mapenzi yanatokea dirishani. Lakini tunataraji mke wako asiwe hivyo, ni labda tu ndio hivi, ni yale tu yale ambayo yametokea tu mara moja na nini, udhaifu na nini, pesa yametokea, ajitahidi asirudi tena, asifanye hivyo, na wazazi wape nasaha. Haya maisha ya wewe na yeye kwao wameshayamaliza, wasiingilii.
Maisha yako na mke wako, hasa ikiwa ni mambo ya kidini sawa, ikiwa ni mambo ambayo yanasaidia, panahitajika ushauri wa wazazi sawa, lakini ikiwa ni katika masala ya kidini, ikiwa ni katika masala ya mume na mke, wakuachie wewe ndio uamue, sio na wenyewe waingilie katikati wamlazimishe mwanamke mtoto wao kama ufanye hivi tutakupa talaka, tutakulazimisha, tutakutoa kwa mume wako. Kwanza hawana ruhusa, wazazi hawana ruhusa ya kumtoa mwanamke kwenye uchumba wao. Wazazi wafahamu hili jambo, hawana ruhusa ya kumtoa mwanamke kwenye uchumba wake. Mzazi hana hiyo ruhusa, sawa? Kwa hiyo talaka ndio unaimiliki. Huyu ni mke wako, wewe utakapomkatalia kusafiri, sio wenyewe waseme kama hausafiri tunakutoa. Nimeshasikia hizo habari kwa baadhi ya wazazi, tunamtoa kama akikataa, akikukatalia mume wako kusafiri, tunakutoa kwenye ujumba wako. Hawana ruhusa, watakutoa vipi? Labda mwanamke amili kwa wazazi wake, lakini wanawake wafahamu kwamba wanapata madhambi katika hilo, kuwatii wazazi wao kwenye maasi, wawatii waume zao. Kwa hiyo hiyo sio hoja, ni hoja tu ya kujitetea. Mara nyingi mtu hakosi hoja unapomkataza maasi. Ya subhanallah, vipi hata bwana Firauni katoa hoja. Musa akaja akamwambia Firauni, acha makosa Firauni, acha kujiita Mungu, acha shiriki. Alimwambia aje? Alimwambia asante, umeninasihi, nakubali Musa, nakubali, mtoto mzuri tumekuleaga wewe hapa kuja kutunasihi. Sikia alimwambia, alimwambia wafa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin. Wewe ndio unatolea mawaidha leo, weje unasahau uliyofanya? Wewe uliuaga mtu kwanza, wewe uliua. Ndo leo wanadamu, ile hoja ya Firauni alafina kukumbusha ya kwako. Na leo wewe nenda mtolee mtoto mawaidha, mtolee tu mtoto unataka mawaidha. Bana wanatuambia sisi tusiweke mziki kwenye ndoa zetu. Bwana wenyewe waliwekaga. Wasikia mtu anakuambia sasa tunakataa tusivalishane pete kwenye ndoa zetu. Mbona wenyewe walivalishanaga? Ni hatari sana watu wa leo, lazima atatoa hoja. Lakini mtu mzuri, asante, umenasiha, tuombe dua. Hata kama fanya ile kosa lile umeshindwa kuliacha, lakini kwa jinsi ulivyopokea nasaha, Allah anaweza kukusamehe. Lakini ule mtu ambaye aanza kwa liacha, lakini kutokamana hakufuata nasaha akasema neno mabaya, huenda Allah asimsamehe akamwadhibu, wallahu almusta'an.